Nini mtu anakuwa mbea kiasi hicho? Yaani mtu umeenda kwa jirani, umekutana na ugeni, kwa nini unaanza kuropoka?
Jirani.
Yaani na tunaishi nayo kabisa.
Ni sawa, yani ni sawasawa. Mfano mtu si anaumwa, mmoja wapo ameenda kumwona mtu, anafika anasema, he, unajua ugonjwa ulimua mamangu.
Mbea. Unaona balai.
Ha, jamani nyie binadamu sie hatukui.
Yaani midomo.
Au mwingine anasema, he, unajua huu ugonjwa ndio ulimkata mamangu miguu.
Aya, alafu mtu anaumwa.
Ai, la binadamu hapana. Yani kuna mwingine anakwambia, he, unajua huu ugonjwa ulimfanya mamangu akapata ulemavu wa macho.
Haya, mwenzako hapo anaumwa ndo anahitaji faraja ya pone.
Yani ni sawasawa na dawa. Mimi nilipona na dawa fulani, dawa fulani, dawa fulani, mimi ndo ziliniponesha. Unaumwa ugonjwa mwingine wewe na mimi naumwa ugonjwa mwingine, ama yule anaumwa ugonjwa mwingine na wewe unaumwa ugonjwa mwingine. Lakini yani sisi baadhi yetu wa Tanzania, aise, aliyetuharibu fikra, uelewa.
Na hatuwezi kubadilika.
Sasa wewe fikiria mgeni hata umjui wala nini, hey.
Wanafanana.
Au mwingine anasemaje? Au mtu amempigia simu anambia, kwani yule mwanamke wako mwingine uliachana?
Hapo hapo mwenzako anasikia.
Yaani hatuna uwezo wa kufikiri.
Afu yule mwanamke alikuwa mzuri yule alomwacha, yeye mwenyewe anajiona yeye kwa hiyo mimi mbaya.
Mi mbaya.